Officials from the Road Safety Association of Kenya have blamed the Kenya National Highways Authority, KeNHA, for failing to repair a pothole section of road, saying the poor state may have contributed to a fatal accident. The crash occurred on Saturday night near Dedan Kimathi University of Technology when the driver of a 10-ton lorry transporting firewood rammed into a matatu traveling from Nyeri to Mweiga. 15 passengers died on the spot while another succumbed to injuries upon arrival at Nyeri Provincial Hospital. Road Safety Association Chairperson David Kiarie, who visited the scene alongside Secretary General John Mutisia, said the tragedy could have been avoided if relevant government agencies had addressed road maintenance and safety concerns.
50 billion to 800 billion every year due to road carnage. That translates to 5% of our GDP. It is a huge gully straight from our economy into our graves.
Hii gari ilikuwa spidi sana, kwa sababu hii gari, kisheria ya Kenya, hii gari haistahili kuwa barabarani. Haistahili kuwa barabarani kama haina governor. Hii gari imeenda inspection, imepita. Ilipitaje inspection? Kwa hivyo wale watu walipitisha hii gari inspection wanastahili washtakiwe. Mwenye kupitisha hii ajue hawa watu wamekufa 16, yeye amesababisha kifo cha hawa watu. Kwa hivyo tunasema kila mtu afanye kazi yake. Wakati polisi walikuwa inspection, hatukuwa tunapata haya maneno. Marori zimeua watu sasa. Ukiangalia zile accident nyingi zimetokea wakati huu, roli imekuwa involved. Hii gari haistahili kuwa barabarani. Lazima wa recall hizi roli zote. Tunataka zote ziwe recalled for inspection. Kama tunataka amani barabarani, mabarabara zetu, tafadhali hizi gari zote ziwe recalled. Sheria inasema gari kama hii lazima ikuwe na speed governor. Kwa nini haina governor?
And we call upon